Tumeweza kuona upendo wa Mama Dangote kwa Zuchu na tumeweza kuona namna ambavyo anavyoendelea kumsifia na kumfanya awe moja kati ya mwanamke ambaye mwenye amani na furaha katika maisha yake, na wengi wao wameweza kuzungumza mengi wakisema kwamba Zuchu ndio kipenzi cha Mama Dangote sasa hivi, kwa sababu Zuchu amekuwa moja kati ya mtu ambaye amekuwa akiongelewa sana, na wengi wao walitamani sana kuweza kuelewa hiki ambacho kinachoendelea, na tumeweza kuona baadhi ya watu wengi waliweza kufunguka vingi zaidi juu ya hili sakata zima, lakini tumeweza kuona pia baadhi ya watu wengine waliweza kuongea kwa hisia kali na kusema kwamba sasa hivi Mama Dangote ndio anaona umuhimu wa Zuchu. Kiukweli hili jambo limewaumiza watu wengi na kusema kwamba Mungu atasimama upande wa Zuchu kuweza kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa, kwa sababu tunaona kabisa mama yetu anajisahau kwenye hili, na pia wengi wao walitamani sana kuweza kuhakikisha kila kitu kinakuwa katika mikakati na misingi iliyo bora, kwa sababu kuna vingi ambavyo vimeweza kutokea na wengi wao walitamani kuweza kujua mambo mengi juu ya hiki ambacho kinachoendelea kwa kipindi hiki, na tumeweza kuona namna ambavyo mambo yanavyozidi kupamba moto kadri siku zinavyozidi kwenda, na wengi wao wakasema kwamba kwa hiki kinachoendelea sasa, wacha tuone mwisho wake itakuwaje, kwa sababu kila mtu anatamani kuweza kuona akipata amani na furaha katika kila hatua ya maisha ambayo anayopiga, kwa sababu tumeweza kuona namna ambavyo sekeseke linavyoendelea kupamba moto huko, na wengi wao walitamani kuweza kutambua na kuelewa hiki ambacho kinachoendelea, na tumeweza kugundua kwamba Zuchu ni moja kati ya mwanamke pekee ambaye anayependwa na Mama Dangote, na Mama Dangote hayuko tayari kuweza kumfanya bibie Zuchu apoteze amani na furaha katika maisha yake yote. Bwana, mambo ndo kama hivyo ambavyo yanavyozidi kuona ndivyo mambo yanavyozidi kupamba moto kadri siku zinavyozidi kwenda. Mimi nikusii usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.